Bila shaka wote tumeona kile ambacho Rayvanny amekifanya kule Albania. Bonge moja la show amepiga na kiukweli anastahili pongezi. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hii video ambayo inamuonyesha Rayvanny akifanya maajabu yake jukwaani. Alafu baada ya kuposti video hii kwenye caption, Mwijaku ameandika, Rayvanny, wewe ni mkubwa sasa, achana na kujikombakomba kwa Mwambino, hakuwezi wala hata kusaidia kitu. Hizi level hajawahi kufika. Kwenye nchi za watu Albania umeisimamisha nembo ya bendera ya Tanzania, umemuacha mbali mbali sana. Alafu mwisho Mwijaku akamaliza na kusema, tangaza kambi ya upinzani rasmi uiokoe Bongo Flava kama anavyofanya mfalme kwa sasa. Kwa hiyo unaona Mwijaku jinsi ambavyo amekiandika hapa kumpongeza Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia na kumwambia kwamba aache kujikombakomba kwa Diamond kwa sababu level hizi Mondi hajawahi kufika. Huu ni mtazamo wa Mwijaku kwa hiki ambacho amekiandika kwa kuangalia show ambayo Rayvanny ameifanya kule Albania. Ni post ambayo imepata komenti nyingi sana za watu, lakini pia nitapenda kusikia wewe mwana SnS kwa hiki ambacho Mwijaku amekiandika hapa una mtazamo gani? Kwa sababu ukipitia komenti nyingi hapo unaona wengi wanamwambia kwamba huu ni uchonganishi, wengine wanasema kwamba Rayvanny ana nidhamu ndio maana huwezi kuona akimfanyia chochote kibaya Mondi. So niambie mtazamo wako wewe ni upi kwa hiki ambacho Mwijaku amemwambia Rayvanny? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment. Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.